Na ila mmeshakutana na hizo changamoto za watu kushindwa kurudisha mikopo?
E, zipo zipo.
Mm.
Sasa unakuta mtu anashindwa kurudisha, labda na wewe umempeleka sasa.
Na wewe ndio umemdhamini. Taasisi inakuwa inadhamini au watu individual?
Lakini sasa sisi hatudhamini.
Okay.
Hatudhamini bali tuna ile kuwapa fursa. Wengine unakuta hajui, je, taasisi zipi na zipi zinatoa mikopo, hajui.
Eh, ndio.
Kwa sisi kama tunawafumbua macho, labda kuna hii na hii ya bei rahisi, hii riba yake ni rahisi.
Okay. Ndio.
Tunakuwa kama tunawafumbua macho, tunawapa mbinu mbadala mbadala tofauti tofauti.
Na nyinyi mnadili sana na watu gani? Watu wa aina gani?
Lakini hata
Mnadili sana na watu wa aina gani?
kwenye taasisi yetu,
Huwa mnadili na watu wa namna gani sana sana?
taasisi yetu sisi ina tuseme ina program tano kama sio nne, ina programs ambazo tunazitolea kuanzia ngazi ya msingi, shule za msingi mpaka university, elimu ya juu.
Sawa. Ndio.
Mfano program moja ya program ya masuala ya uongozi ambayo hiyo tumeianza tayari, tumeshaianza kuitoa kwa shule za msingi. Tulianza shule ya msingi Kisarawe kule Chanzige. Kwa tunawafundisha watoto mapema katika umri mdogo kujua chachu ya uongozi.
Ndio. Mm. Mm. Na kwa hiyo wanakuwa wanafahamu jinsi gani ya kutafuta fedha na kufanyeje ili waweze kufacilitate mambo mengine.
Mhm. Mambo mengine eh.
Na kwa sababu hiyo mnadili na watu wenye umri gani au ndo watu waliopo shule tu?
Programu yetu ni NGO yetu ni educational based.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnadili na wale watu ambao wako kwenye formal settings.
Imesajiliwa chini ya Wizara ya Elimu.
Aha.
Eh,
Sawa. Na wewe kama kijana sasa ukiachana na mambo ya taasisi, wewe kama kijana kwanza unajishughulisha na labda biashara na nini tofauti na hiyo na ndio?
okay. Sawa. Hapana.
Kwa sasa hivi hujaanza, ila una mpango wa kuanza au wewe ni kukaa kwenye NGOs tu?
Mhm. Hapana, hapana. Nitaanzisha, acha hivyo nilivyokuwaga chuo kuna biashara nilikuwa nafanya.
Mm.
Nikaja kuacha.
Okay.
Mm.
Changamoto, sababu ambazo zilisababisha uache ni nini?
Nilitaka kusoma tu, kuconcentrate na kitu kimoja sana.
Ah, okay, na shule.
Na shule.
Aha. Kwa hiyo ndio maana ukaamua kuacha masuala ya nanilio ili uingie kwenye shule zaidi.
Mm. Kwa sababu ilifika kipindi na bana, kwa nikasema
Na shule ilikuwa inabana. Na biashara ulikuwa unafanya biashara aina gani?
nitulie. Nilikuwa nauza perfumes.
Ah, perfume.
Mm.
Lakini perfume mimi naona kama haziingilii sana masuala ya shule au ulikuwa una
Sasa unakuta mtu anakwambia nipe nitakupa hela baadaye, sijui njoo ufuate huku.
eh,
Wakati muda ambao unaenda kufuata nini, ulikuwa muda wa discussion, mambo
okay. Muda mwingine unaenda kufuata mzigo, muda watu wako kwenye mitihani au semina na nini.
watu kwa unakuta ni wachache sana unakuta labda wanachukua kwa cash, kwa cash hivyo, wengine nitakupa baadaye.
Okay. Okay. Na baada ya shule wewe uliweza labda kufikiria kuendeleza biashara yako ya perfume?
Nina mawazo ya kuendeleza kufanya biashara nyingine.
Ah, nyingine.
Eh.
Ah, okay. Sasa kwa haraka haraka kwa kumalizia, una washauri nini wale ambao wanakusikiliza, vijana wenzako sasa hivi ambao wanakusikiliza, lakini pia ambao wanafanya biashara au wana plan za kufanya biashara kama wewe, unawashauri nini kuelekea kipindi hiki ambacho uchumi unazidi kukua?
Mm.
Tumesikia Mheshimiwa Rais ameenda kusaini mikataba, investors watakuja nchini, kwa hiyo biashara itachanganya sana hivi karibuni.
Mm.
Sasa wewe unawashauri nini vijana wenzako?
Vijana kwanza, vijana wenzangu na washauri kwanza wawe creative.
Sawa.
Kwanza wajue soko linataka nini, hiyo biashara yao au mazingira ya walipo hapo ni kitu gani kinahitajika sana. Alafu wakishajua kitu gani kinahitajika, wawe creative, wafanye kitu kwa ubunifu zaidi.
Mm.
Itawasaidia
Itawasaidia zaidi
itawasaidia zaidi. Na pia kuacha ile, unajua vijana napo muda mwingine unakuta mambo mengi kidogo, labda kukosa uaminifu, vitu kama hivyo wajaribu kuepuka.
kuepuka.
Mm.